Huko nchini Urusi ni kwamba Urusi yeye ameshinda ili swala na
Sawa. Sasa samani kidogo hapo bwana Mpoki, maana nilikuwa nimesikiliza propaganda za magharibi, wanasema eti Urusi inailaumu nani, inalaumu nchi za kimagharibi kwamba watu hawajaenda kule. Na mimi nikaa najiuliza kitu kimoja, kati ya nchi ulizozungumzia 55 yameenda mataifa 49 na viongozi wakuu 17. Sasa ninashangaa Urusi anaweza akawalaumu kwa lipi dhidi ya kufurahi
Urusi hawezi kuwalaumu viongozi wa Afrika kwa sababu kwa lugha nyepesi ni kwamba amna, achana hayo mambo, achana mambo ya BBC au ya DW au BBC au DW au wote ni wapambe na ni wafuasi wa magharibi.
propaganda zao za watu wa magharibi.
Hivyo vyombo vinamilikiwa na hao wazungu.
Sawa,
Deutsche Welle inamilikiwa na wazungu. Iwe Deutsche Welle Swahili, iwe Deutsche Welle ya Kiingereza, zote ziko chini ya wazungu.
ndio,
BBC iko chini ya wazungu ambao hao wazungu wapo kinyume na Vladimir Putin. Kwa hiyo hawana habari ambazo zinaeleweka. Kwa hiyo siku zote wanaongea negative, wanaongea tofauti kuhusu Urusi kwa sababu wale si wanalipwa. Kwa hiyo ndugu yangu Santiago, achana mambo ya Deutsche Welle haya mambo ya BBC. Wakati mwingine wanakuwa kama vile na wenyewe pia wameweuka fulani hivi.
Sawa,
Wewe mataifa Afrika yako mataifa 55, sawa?
ndio,
55, moja hili wamelikalia chini, hawalitambui, Saharawi ya Magharibi, sawa?
sawa, sawa,
Lakini mataifa yako 55, sawa? Haya yameenda mataifa 49.
ndio,
Wameenda pale Moscow, kuna ugeni mkubwa, ugeni wa mataifa 49 kutoka bara Afrika. Umewahi kuona wapi?
hapana, hata
Santiago, umewahi kuona wapi kwamba eti kuna mkutano umealikwa, kwamba nchi imealika? Viongozi wengi wa Afrika wanaendaga China na Urusi, ndio wanaenda kwa wingi zaidi. China ama Urusi wanaenda kwa wingi zaidi, lakini Marekani kwa wachache. Na miaka karibuni tangu kipindi cha Trump, ushawishi wa Marekani barani Afrika umepungua sana, na kipindi hiki pia cha Biden ushawishi wa Marekani Afrika umepungua sana, isipokuwa ushawishi wa China na ushawishi wa Urusi ndio umeongezeka.
sawa,
Si vijiti kupokezana,
ndio, ndio,
vijiti kupokezana. Kwa hiyo kwa viongozi 49 mpaka waziri mkuu wa Tanzania ameenda nchini Urusi, ila Kenya sijui kama wameenda Kenya na wasiwasi, lakini uchukue Burundi, uchukue Uganda, uchukue wameenda mataifa mengi sana wameenda nchini Urusi kwenda kuhudhuria mkutano huo wa kiuchumi unaofanyika huko nchini Urusi.
Kassim Majaliwa,
Na ameahidi mambo mengi sana, na ameahidi kupeleka mbolea barani Afrika, kupeleka chakula barani Afrika bure kabisa, kupeleka mafuta barani Afrika bure kabisa, kupeleka yani chochote kile ambacho Waafrika mnataka. Mpaka sasa hivi Kiswahili kitafundishwa Urusi.
Sawa,
Kiswahili hiki ndugu yangu Santiago, Kiswahili hiki kitafundishwa Urusi muda si mrefu.
sawa, sawa.
Yeah. Kwa hiyo maana ushawishi wa Urusi umekuwa barani Afrika kwa asilimia kubwa. Kuna mataifa ndo kabisa yameanza mpaka mchakato. Umeone, nenda Burkina Faso, nenda Afrika Kati, nenda Niger, nenda Mali, nenda Sudani, nenda wapi. Urusi amekuwa ni rafiki yetu wa muda mrefu Santiago.
Halafu samani kidogo Mpoki, hizo nchi ulizozitaja zote zitakuwa za kwanza kupokea msaada wa chakula
Nimesikia, nimeona hilo.
ndani ya miezi 3 ijayo mbeleni.
Hiyo Burkina Faso hiyo, Afrika Kati, Mali, Chadi, Sudani.
Sawa,
Ndugu yangu Santiago, Urusi sio wanyonyaji kama ilivyo Marekani.
ndio, ndio,
Urusi sio matapeli kama walivyo watu wengine duniani.
sawa,
Urusi wanataka wafanye biashara ambayo ni fair. Biashara ambayo itamnufaisha kila mtu, biashara ambayo ni fair kabisa. Marekani yeye anaamini ya kwamba Afrika nzima katika kipindi ambacho tumefika Santiago, sio kipindi ambacho unaweza ukamuendesha mtu unavyotaka wewe, unless upate mtu ambaye ana akili punguani, taila, mjinga.
sawa,
Maana kuna viongozi vingine Afrika hapa ni kama mitaila taila hivi, akili haziendi. Wako viongozi hapa Afrika Kama unajua nani Santiago Taila ni mtu ambaye kama vile ana ugonjwa wa akili.
Kweli.
Yaani ubongo wake hauna mawasiliano vizuri sana, hautoi taarifa zinazoeleweka.
Sawa.
Huyo ndo Taila. Sasa wewe kipindi hiki hapa tulipofika sasa hivi, ndugu yangu Santiago, Marekani amezoea kama Afrika wanakuwa wanajaa vibaraka wengi. Amezoea kupachika vibaraka Afrika. Lakini kwa sasa mwenye chakula kikubwa nani? Marekani anatakiwa ajiulize mpaka sasa. Anatakiwa ajiulize mpaka sasa. Kwa nini? Yaani Marekani asilaumu viongozi wa Afrika. Maana nimesikia pia ana mpango wa kuvunja mikataba na baadhi ya mataifa ya Afrika. Ana mpango Marekani wa kuvunja mikataba na baadhi ya mataifa ya Afrika. Kwa sababu baadhi ya mataifa ya Afrika yamekuwa na uhusiano wa karibu na Vladimir Putin, kitu ambacho Marekani hapendi, sababu Vladimir Putin amekuwa akiwanyoosha huko nchini Ukraine. Kwa hiyo ndugu yangu Santiago, hata Afrika Kusini huyu ndo kabisa Afrika Kusini ndo kabisa ana hali mbaya, kwa sababu Marekani ameanza mpango mkakati wa kuanza kuvunja mikataba kati yake yeye na Afrika Kusini kwa siku zijazo. Na Marekani alishaonya ya kwamba mataifa yote yatakayoshirikiana na Urusi kwa sasa yatawekewa vikwazo, ama watapunguza baadhi ya fursa kutoka Marekani, ama watapoteza baadhi ya misaada kutoka Marekani, kwa sababu kumbuka Marekani yuko vitani nani? Na Urusi.
Ndio.
Kwa hiyo Santiago, kitu ambacho Urusi anamfanyia Marekani pale nchini Ukraine hakuna mtu anapenda. Kwanza mataifa ya magharibi yanashangaa sana hii Afrika. Wameishangaa sana Afrika kwenda Urusi. Marekani mwenyewe anashangaa sana wa Afrika kwenda Urusi. Hata wao wenyewe pia wamechanganyikiwa, hawajui ni kwamba Urusi amewapa nini viongozi wa Afrika.
Sasa Mpoki, wao wanashangaa amewapa nini? Hivi kwenye akili zao wao hawaoni? Watu hawataki kunyonywa sasa hivi. Hawataki kabisa. Sasa hivi mambo yamekuwa magumu sana. Wewe huwezi kutoa misaada, unatoa msaada wa shilingi 10,000 unaenda kuchukua 100,000. Watu wanaona ni kama tumetezwa. Waona Mpoki?
Ndio.
Yani tumetezwa sisi kwenye nchi za kimagharibi, na watu sasa hivi wanataka kujitoa kwenye pingu zao hizi. Unaona, sisi ni watumwa ambao tuko huru kwenye nchi za kimagharibi. Unaona, mtu anaweza akakaa hapa akakwambia kwamba sisi sio watumwa wa Tanzania, sisi ni watumwa kwenye nchi za kimagharibi. Tena sio Watanzania tu, Afrika. Kwa sababu umezungumzia Kenya kwamba huna uhakika kama Kenya wameenda. Sasa Kenya ina maana sio watumwa wa magharibi.
Kwa hiyo Santiago, unapoona Vladimir Putin anaungwa mkono sana na viongozi wa Afrika, ni jambo la msingi sana.
Ndio. Tena ni zuri mno.
Na wakati mwingine pia japo Marekani ametishia, na kuna kipindi nadhani ni sinani ule Kuleba, nadhani Kuleba yule aliwahi kusema kwamba viongozi wa Afrika waseme kwamba hawana upande wote ule, lazima wachague upande. Hauwezi, alisema Kuleba alisema kwamba viongozi wa Afrika wasiseme kwamba eti wao hawako upande wote ule, hapana. Lazima viongozi wa Afrika wafanye wachague upande, wao na upande wao. Ni maneno ya Kuleba. Na mwanzoni kabisa, kama utakumbuka, Joe Biden alitishia kwamba mataifa ya Afrika yawe makini, yawe na uangalifu, wasije wakamsupport ama kumuunga mkono Vladimir Putin. Sasa leo hii mataifa 49 wameenda Urusi kwenye mkutano wa kiuchumi kusaini fursa mbalimbali, kudumisha uhusiano uliopo wa muda mrefu. Ikumbukwe Santiago, Urusi hakutawala Afrika. Umeona? Sisi wa Afrika hatukuwahi kutawaliwa na Urusi. Urusi hakuwahi kufadhili mapinduzi yote yale barani Afrika. Urusi hakushiriki kwenye unyang'anyi. Urusi hakushiriki kwenye biashara ya utumwa. Urusi amekuwa na udugu wa muda mrefu sana barani Afrika. Isipokuwa Urusi aliyasaidia mataifa ya Afrika kupata uhuru wao kipindi hicho. Umeona? Sasa Urusi ana nia njema kabisa. Wewe jiulize, amesema atagawa chakula bora bure. Bure kabisa. Sawa?
Mbolea bure.
Amesema atagawa mbolea bure, chakula bure, mafuta atasafirisha kwa pesa zake mwenyewe. Ni nyinyi tu viongozi wa Afrika muamue mkachukue mafuta kule nchini Urusi. Kuna fursa nyingi. Urusi taifa kubwa, wana ardhi kubwa, ndio wanaoongoza kwa mafuta duniani, kwa gesi duniani.
Sawa, kwa chakula duniani, wana madini, wana kila kitu, wana soko. Kuna fursa nyingi Urusi. Sasa hawa Marekani matapeli wanakopesha pesa kwa riba kubwa, wanatudai hela nyingi, kutusamea wameshindwa. Mkutano uliopita ilikuwa ni mkutano wa mawaziri nadhani.
Sawa.
Mkutano uliopita wa mawaziri kutoka bara Afrika kama sikosei, uliopita. Urusi alisamee bilioni 20 Afrika nzima. Alisamee bilioni 20 Afrika nzima. Urusi kasamee madeni kwamba tunaanza upya. Umeona? Haya, nadhani kuna kipindi fulani hivi, nadhani nani huyo alikuwa viongozi wa Afrika walienda Ulaya, sawa? Viongozi wa Afrika walienda Ulaya, walienda kuomba kwamba Umoja wa Ulaya usamee madeni yao Afrika. Umoja wa Ulaya ulikataa kuyasamee mataifa ya Afrika madeni yao. Umeona? Hawa ni manyang'au, ni matapeli, wanataka Afrika tuendelee kuwa maskini, tuendelee kuwa ombaomba, tuwapigie magoti kama ndio miungu watu. Kwa hiyo ndugu yangu Santiago, Urusi ni jirani mwema. Urusi ni mtu wa kufanya naye biashara kama ilivyo kwa China, na Urusi ni watu ambao wako sawa. Wale sio matapeli, sio babaishaji, sio wanyonyaji, wanafanya fair business. Fair business. Isipokuwa Marekani amezoea kupachika vibaraka Afrika, amezoea kuiendesha Afrika anavyotaka yeye, amezoea yani Afrika wamegeuzwa kuwa shamba la bibi. Sasa Urusi huyu hapo. Urusi huyu hapo amewapiga kwenye uchumi, amewapiga kwenye propaganda, amewapiga vitani, amewapiga kwenye kila kitu. Wanalalamika, wanalia njaa, wanahangaika. Na ndugu yangu Santiago, nakwambia kitu kimoja. Hapo Ulaya hapo, huu mwaka ni mgumu Santiago.
Sawa.
Huu mwaka ni mgumu sana Santiago, asikwambie mtu. Tuna safari ndefu sana huu mwaka. Sasa Waafrika ningeshangaa sana kama Waafrika wangeshindwa kwenda kumsupport Vladimir Putin. Ningeshangaa sana. So Marekani kule, Marekani hawezi kupa chakula bure.
Sawa.
Marekani Santiago hawezi kutoa chakula bure Afrika. Hawezi.
Yule si muhuni.
Yule si matapeli wale. Wale ni matapeli, wanyonyaji wakubwa. Yaani maana akupe chakula bure. Akupe Marekani mbolea bure kabisa bure. Tani.
Na ataitoa wapi?
Tani kwanza Marekani mwenyewe kama ulivyosema.
Marekani ni ya wizi.
Marekani mwenyewe Santiago 16% anategemea mbolea kutoka Urusi. Sawa.
Sawa.
Umoja wa Ulaya mbolea kutoka Urusi. Sawa. Gesi kutoka Urusi. Mafuta kutoka Urusi. Umoja wa Ulaya hawezi gawa chakula bure Afrika. Wao wenyewe wanategemea kutoka Ukraine, kutoka Urusi. Ndugu yangu Santiago, nikwambie kwamba Urusi ni taifa kubwa.